Serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika ya Mashariki imesema mchango wa Watanzania waishio nje ya nchi, yani diaspora, katika maendeleo ya taifa umeongezeka kutokana na jamii hiyo ambayo inaishi nje ya Tanzania kuchangia zaidi ya dola za Kimarekani milioni 560 kwa mwaka uliopita kwa sababu ya kukua kwa matumizi ya teknolojia ya utumaji na upokeaji wa miamala ya kifedha. Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Stergomena Tax amebainisha hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akizindua huduma ya utumaji na upokeaji wa fedha katika nchi zilizopo kwenye ukanda wa Jumuiya ya Kusini mwa Afrika SADC kupitia M-Pesa.
Sekta ya fedha jumuishi ambayo ina mambo mengi ndani yake, na mojawapo ndio hili la kwamba tuweze kuwa na mobile banking, tuweze kuwa na mobile remittances, tuweze kufanya benki ziweze na taasisi nyingine kama zinazotoa huduma za simu ziweze kuchangia. Ni mkakati mpana, lakini madhumuni yake ni kuhakikisha kwamba tunarahisisha transactions za kifedha. Na hata sasa hivi amesema pale kwamba kuna kitu kinaitwa real time transactions. Ukiifanya sasa hivi muhamala katika benki, na sasa hivi katika hizi huduma wanazoleta, dakika 2 umeshapata muhamala wako kutoka nchi yoyote ya SADC. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Kwa hiyo inarahisisha biashara, inarahisisha uwekezaji na inarahisisha shughuli za kiuchumi kwa ujumla wake. Nitoe tu mfano, kama wewe umepata bahati mbaya, umefiwa, unataka kutuma hela yako kwa nyumbani huko Botswana, ukiituma hela yako wakati huo huo itamfikia uliomtumia. Kwa hiyo ataweza kufanya shughuli zake. Nimetoa mfano ambao ni rahisi kueleweka, lakini hata katika shughuli za kawaida, una biashara na unataka kununua kitu kutoka South Africa, unataka kukinunua Tanzania, mwenzako atakwambia bila hela mimi sifanyi. Huko nyuma ilibidi ukaende benki ukafanye transaction. Hata sasa hivi kwa mfano ukienda hata benki bado zingine utaenda itachukua muda mrefu, lakini kama ni uko sehemu ya hii financial inclusion, mhamala unafanyika mara moja, iwe kupitia simu, iwe kupitia banks ambazo ni wanachama.
Sasa leo tulichokiongeza ni kwamba una uwezo sasa wa kutuma fedha kwenda nchi za SADC, nchi zote za SADC, yaani kwa maana kuanzia Afrika Kusini, Botswana, Malawi, na nchi nyingine zote ambazo zipo kwenye ukanda huu wa SADC. Sasa hivi sasa wateja wetu wana uwezo wa kutuma na kupokea. Kumbuka kupokea ilikuwepo tayari, sasa hivi tumeongeza kutuma. Kwa kifupi, sasa hivi M-Pesa unaweza kupokea fedha kutoka nchi yoyote Afrika, nchi yoyote duniani, lakini pia unaweza ukatuma fedha kwenda nchi yoyote ambayo kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na ukanda wa SADC. Hicho ndio hasa tumekizindua siku hii ya leo. Na sisi tunaona kabisa huduma hizi zimekuwa zikirahisisha maisha. Maeneo kwa mfano ya biashara, ilikuwa ni ngumu sana kufanya biashara kati ya taifa na taifa, labda hapo Kenya au nchi yoyote ya SADC, Afrika Kusini na nchi nyingine, kwa sababu ile process ya kulipana inakuwa ni very complicated, ni ngumu sana, mpaka inaweza kachukua siku moja mbili na kadhalika. Lakini pia inasaidia kwenye mambo hata ya kawaida kabisa, mambo ya afya, watu wanatibiwa nje ya nchi, mambo ya elimu, kuna vijana wetu wanasoma, wengine Afrika Kusini, wengine wanasoma Kenya, wengine wanasoma Uganda, na mtoto anaweza akaishiwa au akahitaji malipo fulani. Sasa hivi unaingia tu kwenye M-Pesa yako, unaweza kumtumia fedha na akaipata papo hapo. Kwa hiyo kwa kifupi tunazidi kuleta ile integration, ule muunganiko. Ndio maana nasema dunia inakuwa sasa kama kijiji, yani ni unajua kijijini.